Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Karibuni sana tutafakari Injili takatifu iliyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 2 hadi ya 12. Dominika ya tatu katika kipindi cha Majilio, mwaka A, mwaka wa Kanisa. Awali ya yote, kwa ufupi, katika Injili ya leo tunaona Yohane Mbatizaji akiwatuma wafuasi wake ili wamuulize Yesu kama kweli yeye ndiye Masia aliyetegemewa na watu tangu zamani. Yesu naye anajibu kwa vitendo kwamba nenda mkamwambie Yohane yale mliyosikia na kuona. Viziwi wanasikia, vipofu wanaona, viwete wanatembea na masikini wanahubiriwa habari njema. Hivyo basi, tunapotafakari hilo jambo, tafakari yetu itabeba mambo matatu. Jambo la kwanza, msingi wa swali la Yohane Mbatizaji, ambapo tutaona sababu iliyomfanya Yohane aulize ile swali. Jambo la pili, msingi wa jibu la Yesu Kristo, ambapo tutaona sababu iliyomfanya Kristo ajibu vile. Jambo la mwisho, mguso wa injili hii katika maisha yetu. Msingi wa swali la Yohane Mbatizaji. Kipindi Yohane Mbatizaji anawatuma wafuasi wake ili waulize swali lile, alikuwa gerezani katika ngome ya Makerus, na tayari alishamtambulisha Yesu kama Masia. Ila Wayahudi walikuwa na mtazamo tofauti juu ya Masia. Wao walikuwa wakifikiri Masia ni mkombozi shujaa hodari vitani ambaye ataurudisha ufalme wa Daudi kama ilivyokuwa zamani, yaani ambaye atawakomboa Wayahudi kutoka mkononi mwa mkoloni, yaani Mrumi. Na katika mtazamo kama huo, ilitegemewa Masia aliandae jeshi kubwa ili kumwezesha kumuondoa mkoloni. Pia katika mtazamo kama huo, ilitegemewa Masia afanye juu chini kumkomboa Yohane Mbatizaji aliyekuwa gerezani. Ni kwa mategemeo kama hayo Yohane anawatuma wafuasi wake wakamuulize Yesu kwamba je, wewe ndiye yule anayekuja au tumngoje mwingine? Kwa hiyo Yesu Kristo ilibidi ajitambulishe ili kuwaondoa watu katika wasiwasi wa namna hiyo. Basi tuone jambo la pili katika tafakari yetu, msingi wa jibu la Kristo. Kimsingi, baada ya Yesu kuulizwa hivyo, akujibu kwa maneno kwamba mimi ndiye, bali alionyesha mambo yanayomtambulisha. Wagonjwa wanaponywa na masikini wanahubiriwa habari njema. Na jambo hili ndilo hata nabii Isaya alitabiri kuhusu Masia, kwamba kwa uwezo wake vipofu wataona, viwete watatembea, viziwi watasikia na maskini watahubiriwa habari njema. Kwa maneno mengine, Yesu alikubali kwamba yeye ndiye Masia, lakini sio mkombozi wa kivita, bali mkombozi wa amani. Na hapo ndipo aliposema kwamba watu wasiwe na mashaka naye, heri yule asiye na mashaka juu yangu. Na kisha akamaliza kwa kusema kwamba hata Yohane Mbatizaji alitumwa ili akamtengenezee yeye njia. Haitoshi kufahamu msingi wa swali la Yohane Mbatizaji na jibu la Yesu Kristo. Yatupasa pia kufahamu mguso wa neno hili katika maisha yetu. Basi tuone sehemu ya tatu ya tafakari yetu. Yapo mambo mawili ambayo tunaweza kujifunza hapa katika injili hii. Jambo la kwanza, tabia ya kuwa na maswali. Asiyeuliza hana jifunzalo. Hii tabia yatupasa kuimarisha zaidi na zaidi. Maswali yetu yakipata majibu, wasiwasi wetu unaisha na giza linalokumba akili zetu linaondolewa. Tunapaswa kuuliza maswali yanayogusa sana maisha yetu na mahusiano yetu. Kwa mfano, katika mahusiano, mtu akikosea sio vizuri kumhukumu pasipo kumuuliza. Na hata sisi wenyewe tukikosea, haitoshi kupotezea pasipo kujiuliza kwa nini tumekosea. Na hata katika hali zetu za maisha yatupasa kujiuliza mengi. Kwa nini tunapata magonjwa? Kwa nini umaskini unatuzingira? Kwa nini tunaanguka dhambini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hebu tuwe na tabia ya kuuliza maswali. Wahenga walisema asiyeuliza hana jifunzalo. Tuulize maswali, Tujifunze. Na jambo la pili, Yesu alipoulizwa kwamba yeye ni Masia au la, alijibu kwa kusema kwamba huduma anayoitoa yeye inamtambulisha kwamba yeye ni Masia. Tunapomfuata Yesu lazima tujue pia kwamba Mungu anahitaji tujitambulishe, si kwa vyeo vyetu, bali kwa huduma tunayotoa hapa duniani, kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu, tupo katika mahusiano na Mwenyezi Mungu. Katika lugha ya kijasiriamali, huduma wanaita product au service. Na kila mjasiriamali anajua kwamba ubora au udhaifu wake binafsi unaonekana katika kazi yake. Hivyo anajitahidi kufanya kazi yake kwa uangalifu wote. Hivyo basi hata sisi injili ya leo itupe msukumo kama huo. Lazima tuoneshe utambulisho wetu kwamba sisi kweli ni Wakristo, ni watu wa Mungu, ni watoto wa Mungu katika kazi zetu. Baada ya kusema hayo, na kutakia Jumapili njema. Asante kwa kuipokea tafakari.